Mihula yetu inapangwa kwa kuzingatia Pasaka tu. Naona walikuwa wanazungumza kwamba kwa kuzingatia dini. Mheshimiwa Kamishna, mihula yetu inapangwa kwa kuzingatia sikukuu ya Pasaka tu. Kwa hiyo Mheshimiwa, hili linaleta matatizo mengi sana katika mfumo wetu wa elimu hapa nchini. Mwaka huu Mheshimiwa Kamishna, tumeshuhudia shule moja pale Mbagala, muhula ule wa kwanza ulikuwa na wiki 20, wao wakazigawanya wiki 10 za kwanza na wiki 10 za pili, wakaweka mid term break katikati. Wamepata tabu sana kutoka kwa mdhibiti ubora wa Temeke pale, lakini tulipokwenda wazazi na wadau wa elimu tukamwambia mdhibiti ubora Temeke kwamba aangalie ile kalenda za masomo zilizoletwa na wizara na kalenda ya masomo iliyotekelezwa na mwalimu, yaani mid term break pale ipi iko sawa sawa. Utakuta kwamba ile kalenda iliyoletwa na wizara ina mapungufu. Ya mwaka huu ilikuwa ni wiki 7 kwa 13. Kwa hiyo mheshimiwa, hilo naomba nimeligusia na mimi nimeliongezea tu kidogo. La pili ambalo naliongezea kidogo Mheshimiwa Kamishna ni swala la mitihani ya elimu ya dini ya Kiislamu darasa 7. Mkurugenzi wetu wa elimu Mwalimu Ali Ali ameshasema kwamba hakuna mtihani darasa 7 na vyuo vya ualimu. Mheshimiwa Kamishna, kwa kuwa jukumu la kuandaa mitaala liko TISTA, kwa kuwa jukumu liko TISTA na kwa kuwa TISTA mitaala hiyo ashaiandaa, tulikuwa tunaomba serikali yetu sikivu irasimishe hii mitaala pale TETI ili ikiwezekana baraza la mitihani lituletee mitihani. Mheshimiwa Kamishna, tunapata tabu sana katika nchi hii kukosekana mtihani wa elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za msingi unaosimamiwa na NECTA. Tunapata tabu sana na tunapata tabu sana kukosekana mitihani ile ya vyuo vya ualimu. Kwa hiyo hili ni langu la pili. Mheshimiwa Kamishna, la tatu, nimepewa dakika 3 tu Mheshimiwa, kuna swala la hii sera ambayo inamruhusu mtoto aliyepata mimba nje ya ndoa kurudi shule, lakini linamzuia mwanafunzi aliyeolewa kuendelea na masomo. Kwa kweli hili nalo linatuchanganya kidogo. Tunalitazama kama vile hii sheria yetu hii sijui niseme imepitwa na wakati au tangia mwanzo haikuzingatia mambo ya msingi sana muhimu. Yaani haiwezekani katika ulimwengu wa kistaarabu mtu aliyopata mimba nje ya utaratibu anaruhusiwa kuendelea na masomo, alafu mtu aliyeolewa anazuiwa kuendelea na masomo. Na Mheshimiwa Kamishna, tuna case study imetokea juzi Singida pale, inatia aibu sana. Mwanafunzi amefaulu kwenda kidato cha 5, wazazi wake hawana uwezo, akapata mtu akamwahidi kumwoa ili amsomeshe. Siku ya ndoa amevamiwa na polisi, ndoa ikavurugwa na polisi pale, na yule mtoto sasa hivi yani yuko nyumbani, hana mtu wa kumsomesha ilivyo. Sasa kwa kweli kuna umuhimu sana wa kuiangalia hii sheria, na tena bora basi ingelikuwa inaishia hapa katika elimu ya msingi olevo, inazuia mpaka 5 na 6 watu wazima ambao wanajitegemea kama wameolewa waruhusiwi kuendelea na elimu. Kwa hiyo elimu yetu inawabagua waliolewa wasiendelee na elimu. Kwa hiyo hii inatuletea tatizo kidogo katika hii, tunaomba tuizingatie. La mwisho, Mheshimiwa Kamishna, kuna suala la matumizi ya lugha ya kufundishia. Kwenye sera yetu imepitishwa wazi kwamba sasa hivi tunao uwezo wa kuwa na shule za sekondari za lugha ya Kiswahili, Swahili medium kwa ajili ya sekondari. Lakini Mheshimiwa Kamishna, utaratibu haujawekwa wazi vizuri katika jambo hili. Tulipiga kelele sana kwamba hatuwezi tukawa na taifa lililoendelea na lenye mipango bora ya maendeleo tukitumia lugha ya kufundishia Kiingereza. Hiyo tumehangaika sana, lakini kwa bahati mbaya tumefeli. Tukapewa upenyo kwamba fursa inapatikana, wanaotaka kuanzisha sekondari kwa lugha ya Kiswahili wameruhusiwa, Lakini bado nilikuwa nauliza wataalamu pale kidogo kwamba sasa hivi ikoje utaratibu? Anasema mpaka upate kibali maalum. Sijaelewa vizuri hapa. Hiki kibali maalum ni cha kuendesha hiyo Swahili medium kwa ajili ya sekondari au kwa vitu gani? Maana ukiangalia NECTA sijui kama wana utaratibu wa mitihani ya Kiswahili kama ilivyo kule kwenye English medium kwa primary. Primary watu wanasoma kwa lugha ya Kiswahili, lakini zipo English medium, na ukijiingiza kwenye utaratibu huo, maana yake unaweza ukafanikiwa. Sasa huku kwenye sekondari inaonekana ile jambo ni kama limeruhusiwa, lakini halitakiwi. Kwa hiyo tunaomba sana serikali yetu iweke miongozo ambayo iko vizuri na yenye kueleweka vizuri katika hilo eneo ili tuweze kwenda. Na lingine, juzi tulikuwa Mbeya kule katika hizi ziara zetu za kielimu, serikali haijaonyesha mfano wa shule zozote za Swahili medium kwa ngazi ya sekondari. Kwa hiyo nalo linaleta walakini kama hili jambo kweli linakubalika. Sasa hivi nchi nzima serikali imeanzisha utaratibu wa shule za English medium zinazomilikiwa na halmashauri. Kwa hiyo tunaomba pia serikali yetu ianzishe shule za mfano za lugha ya Kiswahili japo basi hata 100, ili kwa kupitia utaratibu huu itatuwezesha na sisi wadau wengine ambao tunaona kwamba hatuna namna yote ya kuendelea mpaka tutumie lugha yetu hii ya taifa katika kujifunzia, tupate mwanya huo wa kupiga hatua. Mimi changamoto nilizoziona Mheshimiwa Kamishna na wadau wa elimu ni hizo. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.